Jina langu ni Kigen. Mimi ndio managing director ya kampuni ndio inaitwa BioBuu. Hata tunachukua takataka sisi tunaweza kutumia kupatia hao funza. Hao funza ndio wanakuwa inzi. FUNZA ya hiyo inzi tunatayarisha kwa chakula cha mifugo, lakini hao funza sasa wanamaliza kukula na wanaacha chakula kidogo, ile chakula imebaki tunauza kama mbolea. Hii hawa wafunza ni nzuri kwa sababu wanakula takataka ndio wanaoza. Ile takataka inaenda pale kwenye dump. Pale kwenye dump inatoa harufu mbaya, inaleta uchafu kwenye maji na pia inatoa greenhouse gas nyingi sana. Kwanza tunaanza na mayai. Mayai kila inzi wanatoa kama mayai 500. Kutoka mayai wanakuwa hawa wadogo. Kwa sasa wao wanajaa ukali sana. Wanataka waende kupata chakula. Sasa ile hao wamemaliza kukula, wanabadilisha rangi, wanakuwa weusi. Na sasa ndio wako karibu sana kubadilisha kukua inzi. Yaani una gharama za mashini, una gharama za nafasi ya kukodisha, au kama unaye kiwanja yako labda itabidi utengeneze greenhouse. Changamoto kwa sasa ni ya kupata takataka ya kutosha. Ni hata hao funza wanahitaji chakula yani variety. Sasa changamoto kwa sisi ni ya kupata ile takataka sisi tunataka. Hapo kwenye hizi go down unachukua kama kati ya tan 5 na 10 za takataka kila siku. Kwa mwezi tunapata tani 20 mpaka 30 ya mbolea na tani 5 mpaka 10 ya hawa funza. Kwa sasa tuna sehemu mbili hapa Kenya na Tanzania. Najua hao inzi wanapenda sana hii hewa na mazingira ya coast. Hawapendi baridi. Sasa sisi tunataka tufanye, tunazaliwa hawa inzi hapo kwenye coast, alafu tunapata sehemu zingine ndani ya nchi, ndio pale wanaye takataka nyingi, sisi tunaweza kupeleka mayai na hao wadogo kwa hizo sehemu na watakusaidia kupunguza takataka pale.